Asiaga lakini ameingia pabaya. Yaani itamkosti. Itamkosti.
Ngoja ngoja, viongozi waje, viongozi waje.
Mimi hapa naitwa Faiza. Huyu msichana alipotea tangia siku ya Ijumaa. Tulianza kumtafuta tangia ile Ijumaa usiku mpaka leo kuja kupatikana. Tulimtafuta huko mashambani, tulienda hadi mamilimani kule tunamtafuta. Sasa hawa waandishi wa habari walikuja tangia asubuhi, wakawa wameenda kule kituo cha polisi, mimi nikabaki hapa tu nyumbani. Walivyobaki nyumbani, kuna kijana alikuja hapa akawa anavunja mlango. Nikamuuliza, mbona unavunja mlango? Akaniambia tumepoteza ufunguo, nakuja kuchukua vitu vya huyu jirani, vya huyu rafiki yangu nani, tumepoteza ufunguo. Sasa akaniambia, bwana navunja mlango lakini kama nasikia kuna mchakacho huko ndani, nimemuona huyu msichana yuko ndani. Nikamwambia una uhakika umemuona? Akaniambia nimemuona ni mwenyewe. Nikamwambia una uhakika? Akaniambia njoo chungulia na wewe uone. Lakini mimi nilivyochungulia sikumuona. Akaniambia atakuwa amejificha nyuma ya mlango. Ndo akaanza kuvunja mlango. Mimi nikawapigia sasa hao wahusika walioenda kule kituo cha polisi. Nikawapigia nikamwambia huyu msichana ameshapatikana, yuko hapa kwetu nyumbani. Ndo ikabidi waje. Walivyokuja wakafungua, wakavunja mlango kweli, wakamkuta yuko hapa, yuko nyumbani.
Kwa majina naitwa Violet Loningo Molen. Mimi ni jirani yake na binti aliyopotea Tausi. Tulikuwa tumemtafuta kwa muda mrefu tokea Ijumaa jioni. Tulienda shuleni kumtafuta, kuongea na mwalimu mkuu wa shule ili waandishi wa habari waoji wanafunzi wenzake wale wanaosoma nacho kidato cha 4. Baada ya kukaa pale hatujazungumza chochote na mwalimu, tukapigiwa simu na jirani. Tausi ameonekana kwenye chumba cha jirani ambapo tulikuwa tunaishi naye hapa. Kaka mmoja anaitwa Gaeli amefungiwa ndani kwake. Hivyo tukatoka tukikimbia na tukamchukua na askari tukaja naye huku. Tukaja na askari huku tukafungua mlango tukamkuta kweli binti yuko ndani amejificha kwenye friji, nyuma ya friji. Hatukuweza kuingia huko ndani ila wakawa wanasubiria mlango ufunguliwe. Basi ndo tukawa tunaulizana kweli Agaeli anaweza kufanya kitendo cha design huku kumfungia mtoto ndani na ni mwanafunzi? Maneno yakawa ni mengi, tukawa tunajioji kwa manake mwenye chumba mwenyewe hayupo, alisafiri tokea hiyo Ijumaa inavyosemekana, amesafiri Ijumaa usiku na mtoto amepotea Ijumaa usiku. Kwa hiyo hatuwezi kuongea mengi mpaka tumuoji msichana mwenyewe na huyo kijana akipatikana na yeye aojiwe, waseme ukweli. Na chumba chenyewe cha kijana mwenyewe ndo chumba chenyewe ndo hiki nyumba yake, na hawapo watu, mtoto ameshatolewa na mlango unaendelea kufanya nini? Kutengenezwa mpaka tutavompata muhusika wa hichi chumba atavokuja, ndo mahojiano ataendelea na mtoto mwenyewe aseme ukweli, aliingia ingiaje huku ndani na alikutwa na ufunguo wa huyo kaka. Hivyo tu kama jirani.
Kwa majina naitwa Magdalena Filimon Kisioki. Mimi ndo mwenye nyumba wa nyumba hii hapa. Binti huyu amepotea tangia tarehe 14 siku ya Ijumaa. Basi na huyu mpangaji wangu mimi pia aliondoka tarehe 14 siku ya Ijumaa masaa ya usiku. Katika jitihada za kumtafuta huyu binti, basi tumeendelea kumtafuta tafuta hivyo, jana leo ndo hivyo akanitumia message mpangaji wangu, mlango wake ambao umefungwa ni fundi umeme. Akaniambia, mama, samahani, nilipata dharura ya kuondoka kwenda kazini Tanga. Kwa hiyo sasa kuna mtu nimemtuma kuchukua vyombo vyangu, maana huyu mpangaji nilikuwa nimeshamaliza naye mkataba tangia tarehe 15, alikuwa anatafuta nyumba masuala ya kuhama. Akamwambia kuna mtu nimemwagiza kuchukua vyombo hapo nyumbani kwangu, ila amesema mlango umefungwa. Sasa mimi nikamwambia mjumbe.
Fupi, nashukuru kwa binti kupatikana. Nashukuru majirani waliotoa ushirikiano mpaka binti kupatikana. Ila naomba serikali ichukue hatua stahiki kwa binti huyu, kwani ni mwanafunzi. Na kinachoumiza zaidi, mtu aliyefanya unyama huu Ni jirani wa hapa hapa nyumbani. Naomba binti huyu ahojiwe, atoe maelezo yaliyo sahihi. Kupitia maelezo yake atakayotoa, sheria ichukue mkondo wake. Binti huyu ni mtu ambaye alikuwa na ndoto za maisha yake, ni mwanafunzi, anatamani ajiendeleze zaidi. Mbaya zaidi, anatokea muhuni mmoja akuja kumpa biskuti zinazosadikika kwamba zina kilevi na kumfanyia mtoto unyama wa kikatili. Naomba serikali isimamie hili. Asante.